Juu ya kilele cha kilima hapa Arusha. Tumetembea tangu asubuhi katika mashamba mbalimbali, na ukitizama kila sehemu nimezungukwa na nini? Na milima. Macho yameshakuwa mpaka mekundu. Ukitazama kule chini kule ndio naiona kidogo mbali Kisongo, senta ya Kisongo, alafu nyuma yangu kule unasikia tukeleza ng'ombe na kila kitu. Ina maana hapa ni maporini, you can imagine. Ni kazi nyepesi, lakini kazi ngumu kwa ambaye ni kazi nyepesi kama unaipenda, na ni kazi ngumu kama hauipendi. Kwa hiyo passion ndio kitu pekee ambacho kitakufanya wewe uweze kufanya kazi unaofanya. Ndio maana kwanza, kabla ya kuchagua kitu cha kufanya, hakikisha kwamba moyo wako unakipenda kile kitu. Hakikisha kile kitu unakipenda kutoka moyoni mwako. Usifanye kwa ajili ya pesa, no. Fanya kitu kwa sababu unakipenda, mengine atakuwa mepesi. Alafu kitu kingine cha msingi sana, hakikisha kwamba kitu unachokifanya hakikisha kinatatua tatizo la jamii yako. Kitu unachofanya kinatatua kweli tatizo la jamii yako. Kama kitatui tatizo la jamii yako na akikufurahishi, yani kwanza kitatue tatizo la jamii yako, na pili kitu kile unachokifanya kikufurahishe pia wewe, then fanya hicho kitu, ndio itakuwa wito. Lakini ukifanya kitu kwa ajili ya kutafuta pesa hapo na kushauri ufanye kitu ambacho kwa ajili ya kutafuta pesa, bali fanya kitu ambacho unakipenda, alafu kitu kile kio kinatatua kwanza kabisa kitatue tatizo la jamii yako. Kama watu hawana maji sehemu hiyo husika, peleka maji, na wewe uwe na mapenzi ya kupeleka maji. Kama watu hawana umeme eneo husika, peleka umeme. Hakikisha kwamba unapenda pia kazi ya kufunga labda nyaya za umeme na vitu kama hivyo. Kwa hiyo AJE Farms ama mimi Aje Farmer, cha kwanza kabisa napenda kilimo, na naamini kwenye kilimo kuna changamoto nyingi sana, ikiwepo uhaba wa taarifa. Yani kilimo ni sehemu ambayo iko gizani, ni sekta kubwa Tanzania, lakini kuna giza ya taarifa. Nani anauza? Anauza nini? Yuko wapi? Nani anazalisha mazao ya kilimo? Yuko wapi? Nani anahitaji mazao yale ya kilimo? Yuko wapi? Anahitaji kiasi gani? Lini? Unaona, yupi anataka kupeleka mazao nje ya nchi? Mwingine ni yupi anataka mbegu aina gani? Ziko wapi? Huyu anauza mbegu yuko wapi? Anauza miche yuko wapi Tanzania hii? Nani mwenye trekta anaweza kusaidia wakulima kulima mashamba yao kwa muda mfupi? Yuko wapi? Ana charge shilingi ngapi? Nani mwenye planter ya kupandia mazao, mashine ya kupandia mazao yuko wapi? Nani mwenye combined harvester kusaidia wakulima kuvuna mazao yao kwa wakati yuko wapi? Sasa nani yuko wapi? Lini? Wapi? Nani yuko wapi? Kuna mtu hapa anauza ng'ombe? Unamjua? Taarifa zipo, unaona. Nani mwenye trekta hapa?
Wapo kule.
Okay, wanalimia shilingi ngapi?
Inategemeana na sehemu na unayolima.
Kuanzia shilingi ngapi? Ndio tunatafuta taarifa namna hiyo, ndio tunavyotafutaga taarifa hiyo. Inaanzia shilingi ngapi kulima ekari moja?
40.
40. Okay. Nani mwenye mashine ya kuvunia mahindi hapa? Au mjui? Nani mwenye mashine ya kupanda mahindi shambani? Shamba kubwa inapanda.
Labda tuseme vile Kisongo, lakini kwa hapa
Labda Kisongo, labda Kisongo. Kwa hiyo labda unaona maswali ya namna hii. Watu akishazalisha, nani ananunua mazao haya?
Kama sisi.
Nyinyi mnanunua? Okay. Unajua ni wakulima wangapi hapa wamezalisha na mahindi sasa hivi? Unajua?
Wengi sana.
Okay. Na bei ni shilingi ngapi?
Nategemeana kama sadi 4,000.
Sasa 4,000. Aha. Wewe ukitoa hapo unaenda kuuza wapi? Kisongo. Au hujawahi kupeleka Dar es Salaam?
Sijajua.
Hujajua. Okay. Nani anatoa mikopo kwa ajili ya wakulima? Haujui. Nani anatoa bima? Sehemu wanapotoa bima kama mazao ya labda yamekuja mafuriko yamesomba mazao. Na nani anatoa bima?
Sijajua, labda tuseme kule kitongojini.
Haujajua vizuri. Asante sana. Sasa hiki kijiji kinaitwaje hiki?
Nyangorora.
Nyangorora. Nyangorora ule pale, unaona. Ndio tulikuwa tunazungumza naye huyu binti ambaye yeye nilikuwa najaribu kujibu maswali. Nini kipo wapi, lini, kwa kiasi gani kinatakiwa.
Ndio maswali ambayo tunajitahidi sasa AJE Farms mashamba yanayotembea kwa kushirikiana na Lulabs Tanzania, ni tunatembea Tanzania nzima kuhakikisha kwamba tunawinda taarifa mbalimbali za hiyo, kiko wapi, ni kiasi gani, lini, na tunajibu maswali yale katika taarifa za kilimo kuhakikisha kwamba tunaweza kuleta taarifa zote za kilimo tukaziweka kwenye mfumo mmoja, na mtu akiingia kwenye ule mfumo anaweza akauliza chochote kuhusiana na kilimo Tanzania na ule mfumo ukamjibu. Tunaoita mfumo janja wa taarifa za kilimo Tanzania, na huu mfumo utakuwa tayari hivi karibuni. Tumeanza tangu mwezi Januari, tumekuwa tukitembea mikoa mbalimbali. Kwa usishangae ukiniona juu ya kilima hiki hapa. Hichi kilima, acha nikupe siri, kilima hichi kilipo. Unaona bwana? Ili usije ukasema huyu AJE Farm anazungumza nini. Tunatembea, zile taarifa hizo nazokuletea sio za Google, come on. Ni taarifa ambazo inabidi tuhaso, tutembee maporini ambapo wakati mwingine unaweza tembea eneo ambalo utakutana na simba wakati mwingine au wanyama wakali au nyoka. Nyoka. Ukiona nafundisha mambo ya nyoka usije ukashangaa. Toka hapa na unaona pale ule sijajua hicho kimechomoza pale. Huo ni mlima unaitwa Mlima Meru. Iko ni kilele cha Mlima Meru ambao wakati mwingine mnashika barafu kabisa. Uko jirani kabisa na Mlima Kilimanjaro. Sasa tumetembea, ndio nani yenyewe kutembea kufika kwenye mapori ya namna hii, kusakua taarifa, kuongea na wanakijiji, wafanya biashara, wakulima, wasafishaji wa mazao, wauzaji wa pembejeo, wataalamu wa kilimo, watafiti, kuongea na viwanda, yani kuongea na kila mmoja anayeshika mnyororo wa thamani wa kilimo. Sasa ungependa kupata maelezo ya ziada, pengine unajiuliza hata shamba napata wapi? Unaona, shamba naweza nikanunua shilingi ngapi? Mashamba gani yanafaa kwa zao gani? Hizo taarifa zote na nyingine zipo kwenye ule mfumo wa mfumo janja wa taarifa za kilimo Tanzania. Lakini pia ninayo application ya kwa ajili ya masomo kujifunza ufugaji na kilimo ambayo tayari ni application imezinduliwa. Kupata link ya application hii, kwa sababu hatujaichapisha Play Store, unaweza kunitumia ujumbe kwa WhatsApp 0743 812 853. Hakikisha kwamba una text kwa WhatsApp, usipige simu tafadhali, kwa sababu mambo ni mengi, wakati mwingine tutashinda porini. Na haya ndio mazingira kwa ufupi kuonesha kila mahali napozunguka naona nazunguka pori tu. Sasa kwa nini nisijiite Vasco da Gama wa Bongo? Kwa nini nisiwe Vasco da Gama wa Bongo? Hata kama sijapewa hiyo tuzo, lakini nimeamua kujipa hiyo tuzo mwenyewe, kwa sababu angalia ipori, nani mtafiti anaweza tembea hivi? Na kupeni challenge watafiti wetu, nani anatembea pori kiasi hiki usiku na mchana? Kama mnatembea jambo zuri la hapa maua, lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao wanatembea pori kwa pori, sio mimi peke yangu, bali kuna timu pia. Napozungumza hapa niko Arusha, lakini timu iko Pwani. Baada ya kutoka Pwani pale itaondoka kwenda Ruvuma. See you in the next video. Asante kwa kutizama, hakikisha una subscribe, like na kushare na andika comment yako chini ya video hii. AJE Farmer, daktari mkulima, mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mtaani, kitivo cha misukosuko.